Bwana Yesu asifiwe.
Halo?
Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Salama kwa kiasi chake. Naongea na mzazi wa Christopher Alex JINGU?
Ndiyo, bila shaka ni mimi.
Naitwa Mwalimu Kapesa katika shule anayosoma mwanao.
Ndiyo.
Nakuhitaji shuleni mara moja hapa, kuna tatizo limempata Christopher.
Ah, lipi hilo?
Si kubwa sana, anaumwa kidogo tu, njoo shuleni.
Aha, sawa, haina shida. Muda mchache kutoka sasa nitakuwa hapo.
Ah, karibu mzazi.
Ah, asante kakake na Christopher hapa.
Ah, ndo wewe.
Ndiyo.
Ah, mdogo wako ana hali mbaya sana.
Yuko wapi?
Yupo ofisini.
Naomba nimuone.
Ah, karibu karibu.
Asante.
Karibu kama. Halo? Boda boda? Eh, nakuhitaji hapa shule ya msingi. Kuna mgonjwa. Fanya haraka, nitakiwa uje umchukue.
Asa umefuata nini hapa?
Mimi ni mwalimu nafundisha hii shule. Namfundisha mdogo wako somo la hisabati, Christopher.
Samahani kidogo mzazi. Nimeongea na usafiri hapa ambapo bodaboda inakuja hapa ili kuweza kumwaisha mtoto kwenye kituo cha afya ambapo inahitajika 7,500. Sasa inatakiwa muaishe haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha afya.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu Patrick, nitakiwa uhakikishe mtoto kwenye daftari la mahudhurio ameandikwa la wagonjwa.
Ndio tu. Usijali mwalimu.
Sawa, fanya hivyo.
Sawa. Ha, pole sana. Najua na pesa kumtibia mdogo wako. Shika kiasi kidogo hiki cha pesa. Hiki 20,000 kitakusaidia hela ya nauli pamoja na hela ya kula. Kamata.
Shoga zanguni, mwenzenu leo nimekuja, kuna kitu kimenikaa hapa. Sijui mnaelewa hicho kitu? Hivi, yani katika kijiji chote mimi peke yangu sitongozwi. Mimi nina shida gani? Haya, Joali walimu yeye. Sijui huyo nani jambazi sijui yeye. Paka watumishi wa Mungu. Ha? Mimi nina kasoro gani?
Ndugu yangu, unaongea mno. Wanaume wa siku hizi hawapendi mwanamke anayeongea.
Hivi unamsikia wewe anachokiongea? Unakielewa kabisa kinakuingia?
Imekuwa kwangu tena.
Hivi unavyoona mimi nikiacha kuongea itakuwaje? Hamjui kama mimi kuongea ni kipaji? Yaani itokee tu kwa siku nzima sijaongea itakuwaje? Yaani kuongea ni kama kipaji. Utaachaje kuongea au utaachaje kutumia kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu? Yeye mjiongezi kumbe.
Kumekucha tena. Si tumetoka kuliongea sasa hivi. Haya sasa, wauza mishikaki tena.
Lusekelo, vipi tena?
Nahitaji tuzungumze.
Nilishakwambia hauna pesa.
Johari, leo nimekuletea pesa. Huwa mema.
Tutaongea baadaye mpenzi.
Johari, niage hata vizuri basi.
Tutaongea baadaye.
Asante.
Yeah. Maswali kutwa haya hayaishi, najiuliza nitakupata vipi? Upendo haonekani, upendo uko gizani. Come on, kichwani na mengi maswali. Je, utanikubali? Wazazi wako watanikubali?
Aha. Vipi tena rafiki? Maana sio kwa tabasamu hilo la mishikaki.
Nimepewa pesa.
Si nilikwambia huyu anatuloga.
Nimekuzidi asilimia dada. Upo?
Ah.
Kijijini nyota.
We kama unatuloga sema tu.
Mgonjwa wenu yu hatarini kupoteza maisha, hivyo inatakiwa asafirishwe kwenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu zaidi. Hivyo mtachangia kiasi cha shilingi 70,000 kwa ajili ya mafuta ya ambulance ili aweze kupatiwa msaada zaidi.
Sawa, nimekuelewa dokta, lakini hali yetu ya kiuchumi ni duni sana, hivyo hatuna kiasi chochote cha pesa. Kama kuna namna nyingine tunaomba tusaidie dokta.
Kama uwezo hamna, tafuteni namna nyingine ya kuweza kumsaidia, ila kwa sasa nitawapatia dawa ambazo mtakwenda nazo nyumbani.
Sawa dokta, tunashukuru sana.
Hatimaye nisichokitarajia katika familia yangu kimetokea, na tabasamu limepotea. Ni majonzi tu yametawala, na sina chochote kunusuru familia yangu. Tabasamu lake hakuna tena. Ni vishawishi tu vinaniita. JINGU, lazima nifanye maamuzi yenye busara. Lazima nifanye maamuzi yenye busara. Lazima nifanye maamuzi yenye busara.
Kama kuzikwa tuzikwe wote, tuishi baharini kama nguva. Penzi letu haliishi pale, wewe ndiye wangu wa milele.
We vipi? Unashangaa nini? Au unaona kipi cha ajabu hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, Hamina. Sasa sikia nikwambie. Leo nimekuja hapa nitalala hapa basi tutoka.
Hapana. Usiku nyumbani kwa wazazi hapa wewe.
Sasa kama mimi kwa wazazi wako mimi kinachonihusu kitu gani? Au mimi wazazi wako wananisaidia nini?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie. Hutake, usitake. Uvimbe, usivimbe. Ndio nishaamua leo nitalala hapa hapa, sio unaelewa?
Dini yetu hairuhusu hivyo wewe.
We vipi? Dini yako hairuhusu kivipi? Wakati unajua kutwa nzima unamfuatilia Johari. Au unadhani mimi sijui kwa vile sikwambii?
Hapana.
Hapana nini? Shangaje hapa.
Hapana wewe.
Tulia wewe boya, we vipi?
Mama atakukuta wewe.
Mama atakukuta nini? We vipi? Yaani umenikimbia? Unadhani ndio kwamba ndio unashindwa kukupata tena? Labda nisiwe mimi Belinda. Tena nisiwe mimi kabisa na nitakukuta tu, na huu ndo mwanzo. Hapa ndo shalianzisha.
Habari yako ndugu yangu?
Una shida gani mlokole?
Mambo yamezidi kuwa mabaya kwangu rafiki yangu.
Unamaanisha nini?
Mdogo wangu anaumwa sana na amezidiwa, na ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kinahitajika ili kuwezesha matibabu yake. Hivyo kwa kuwa sina pesa, nimelazimika kurudi naye nyumbani. Tupo naye hapa nyumbani. Nahitaji msaada wako rafiki yangu, naomba unisaidie.
Aisee, pole sana. Lakini mimi sina cha kukusaidia ikiwa msaada wangu uliukataa.
Kalulu, nahitaji kurejea tena kwa mtaalamu wa jadi, huenda atanisaidia.
Sawa, wakati wowote ule utakao twende.
Oa sogea. Oa sogea. Sogeza dude lako hapa. Oa mwanangu, tunazinguana au sio? Tunaingiliana au sio? Wewe Johari nani yako?
Johari? Hapana, simjui Johari mimi.
Oa.
Kweli kaka, simjui. Johari simfahamu.
Oa nitakukata mapango.
Haki ya Mungu mimi na hapa mbele ya Mungu na hapa. Simjui Johari mimi, simjui kabisa.
Usiniweke mimi fala, nitakuharibu sio muda ujue. Yaani nakufuatilia kila hatua na kuona kila hatua, unamzingua sana Johari wewe mwana. Sasa sikia nikwambie, huko kujipendekeza pendekeza kwa JQT mwanangu mimi nitakuharibu. Ushanielewa? Unanisoma? Ole wako nikuone tena na Johari. Ole wako ujipendekeze tena kwa Johari. Ndio utamtambua. Kepa boy on this one. Lete mishikaki.
Yote.
Oa lete mishikaki wewe.
Nikuweke na pilipili
Na chumvi. Umesema nikuona nani?
Ah, nimekubali, sikubali, sikubali.
Potea. Oa.
Nende nalo.
Toka nalo.
JINGU, ulichokifanya siku ile sikukipenda kabisa. Ulifanya utoto, tena ni upumbavu. Naomba usikirudie. Ulimkasirisha mtaalamu. Narudia tena, sitahitaji kusikia ujinga wala kuona ujinga kwenye macho yangu. Tunarudi tena, nimeamua nikusaidie kwa manufaa ya kwako na familia yako. Sio kwamba wewe utakuja kunisaidia mimi. Mimi sihitaji fadhila zako. Sawa? Sawa. Sasa tunaweza tukaenda.
Mdogo naye mama mdogo ake mama, mama mdogo naye mama mdogo ake mama. Sali mwana wani tujenda je kubaraza kulimbe batushie. Sali mwana wani tujenda je kubaraza kulimbe batushie. Sali mwana wani tujenda je kubaraza kulimbe batushie. Mamdogo naye mama mdogo ake mama, mama mdogo naye mama mdogo ake mama hiya. Mamdogo naye mama mdogo ake mama hiya. Kalulu, huyu wa nini umemleta hapa?